E bwana, jamaa amerudi, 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 yule yule mzee wa kualamisha watu nyasi, TK Master, TK Master, TK Master, Babu Joash Onyango. E bwana Onyango, kazi unayo sasa. Hapa kuna TK Master, hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Bernard Morrison. E bwana Onyango. Onyango, baada sasa ya kulamba nyasi utasujudu. Nakwambia safari Onyango utasujudu, maana sio kwa Yanga hii, sio kwa TK Master huyu. E bwana, amerudi, amerudi yule jamaa kualambisha watu nyasi, amerudi mzee mbio, mzee mbio kama farasi. TK Master, TK Master, TK Master amerudi. Wapi TK Master? Tuisila Kisinda, Joash Onyango, tutakulambisha nyasi. Onyango, kazi unayo. Hivyo Onyango, hujajitambua vizuri. Kuna TK Master, kuna Bernard Morrison, kuna Aziz Ki, Aziz Ki, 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 kuna Arije Aucho. Bangala, Bangala, hatari, hatari, hatari. Wanasema Mongo, wewe umjui TK Master?
Ki nani?
TK Master umjui?
Simjui.
Eh?
Simjui.
Kisinda umjui?
Simjui.
Umjui Kisinda?
Yeah. Ana maajabu gani?
Unasema?
Ana maajabu gani?
Maajabu ya jui.
Siyajui.
Hajalambishwa nyasi yule.
Na nani?
Yeah?
Alikula zile nyasi una hakika?
Hajalambishwa nyasi kwa Mkapa.
Alikula nyasi una hakika?
Hakulamba.
Ale nyasi amekuwa mbuzi?
Hajaanguka puka gunia la viazi.
Amani ya Mungu.
Eh?
Wewe muongo bwana Mungu.
Umjui hakuna, tumemlambisha.
Nenda kule.
TK Master. Tuisila Kisinda. E bwana, amerudi jamaa. Yule jamaa karudi. TK Master mzee wa kualambisha nyasi. Onyango babu Joash, kazi unaye. Onyango kuchinja.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Eh baba.
Maki Yanga.
Mniambie baba.
Twende tusogee kwanza tuzungumze huku. Unaendeleaje?
E bwana, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. E bwana, kutokana na kibwagizo changu kilikuwepo nilikimisi na muda mrefu, lakini kutokana na ule mtu wangu ambaye nilikuwa namhitaji basi amerudi, basi leo kibwagizo changu nitakisikia vizuri na wananchi wote watakisikia.
Mtoto mdogo yake vinepi.
Morrison, Mayele, Kisinda, TK Master, wanatokaje wanyonge, wanatokaje kwa msimu? Mtoto mdogo yake mina pioyo, mtoto mdogo yake mina pioyo, ile michezo anaoicheza mwandani Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo.
Ah.
E bwana TK Master bwana bwana.
Tuisila
E bwana, e bwana, ngoja nikwambie ndugu mwandishi. E bwana, yule jamaa TK Master mwenye mbio, maana yule jamaa ana mbio. Mbio zinapitiliza kiasi kwamba hata gari yenye spidi hata 220 yule bwana anapitiliza.
Kisinda.
TK Master ukimwita Kisinda, yaani ukimwita Kisinda unamkosea.
TK Master.
Mwite Tuisila Kisinda, mzee wa mbio, mzee wa kutoa pasi zenye upendo, mzee wa kufunga, mzee wa kutoa miassist.
TK Master.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, na vile vile nashukuru sana viongozi wangu, na nashukuru na benchi ya ufundi.
Wenzetu gari linakuja, gari linakuja.
Nashukuru na benchi la ufundi likiongozwa na Nabi. Kwa kweli kuna vilio ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Kiukweli kilio tumekiona na vilio vyetu amevisikia, kwamba tulikuwa tunataka tumpate mtu mwenye mbio kama TK Master.
Kama Kisinda. Kama TK Master.
Unajua pale ukimweka TK Master halafu ukimsimamisha na Fiston Kalala Mayele, halafu pale kati ukimsimamisha na Aziz Ki, halafu hapa chini unamsimamisha mtu mmoja aitwa Feisal Salum mtoto wa Abdallah, Feitoto.
Feitoto.
Halafu hapa mbavu ya kulia unamsimamisha mzee wa kuwakera watu, mzee wa kuwatia watu shombo, Bernard Morrison BM33.
Bernard Morrison, BM3.
Alafu pale 6 pale unamsimamisha mtu kama Khalid Aucho.
Kuna Aridi Aucho, njoo nani?
Wewe njoo kwanza njoo. Ana kiboko yako Chama.
Nani?
Kiboko yako Chama. Kiboko yake nani?
Nani cha?
Clatous Chama mzee wa kuwafinya.
Mwamba wa Lusaka.
Yamani Pepe
Triple C.
Ana nini huyo kaisha?
Othumani Sako. Labda nikwambie kitu kimoja man. Ukitaka kuijua rekodi ya Simba Sports Club, nenda pale Kafu. Miaka 4 robo finali mara 3. Sidhani kama kuna timu ya Afrika Mashariki hapa ishawahi kufanya kitu kama iko, never.
Hata jana.
Ukiachana na hiyo, samani kidogo, ukiachana na hiyo, na ndio maana hata katika mechi za CAF Champions za mapinzani, nisikilize, na ndio maana anaitwa nani?
Gari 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 subiri kwanza, gari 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 ehe.
Anaitwa Mwamba Simba Sports Club. Kwa nini anaitwa? Anajua ndio mwenye uwezo wa kuperform katika mechi za kimataifa.
Uwezo
Wa kimataifa. Yeye angalii nyumbani. Yeye anaangalia ndani na nje ya nchi. Anayekuja vibaya anakaa, na akienda kwake anakaa vile vile, na ndio maana mpaka tunafika hatua kama hiyo. Na ukitaka kujiuliza, ukitaka kuamini kweli, muulize bingwa aina yote unamjua wewe wa Afrika kama hajakaa kwa Simba.
Wewe umemfunga nani mashindano ya kimataifa nje?
Nisikilize, aliyofungwa mpaka anaingia robo finali, mpaka anaingia robo finali, eh?
Yupi uliomfunga yeye? Timu gani ulioifunga nje ya mashindano ya kimataifa? Nani uliomfunga nje kule kwao nani? Yupi? Wewe umeshinda nyumbani sio kule ugenini. Nani uliomfunga ugenini?
Nasema wewe mbona ulifungwa nyumbani na ugenini?
Yupi uliomfunga ugenini nani? Nani? Nani uliomfunga ugenini?
Wewe mechi zako si mbili.
Ah, wewe umesema umefunga mtu ugenini? Yupi sasa?
Nasema hivi, hapa unapigwa kwako sawa.
Na itaje hiyo klabu ambayo ulifunga
nani? Mtajie.
Nimezungumza hivi, nisikilize basi.
nje yupi?
Katika ndio.
Usiongee kwa kubahatisha, usiongee kwa kubahatisha, usione umati wa watu ukajua kama utakapoongea wewe kuna kitu ambacho kipo.
Ndio.
Hapana.
Jenda Mali.
Hakuna timu aina yote ulifunga nani bwana wewe
Jenda Mali nimempiga kwake.
Jenda Mali.
vipi bwana?
Jenda Mali, wewe unasemaje?
Wewe vipi bwana?
Umekumbuka?
Mimi najua hasira zako si jana umetoka.
Nimezungumza Jenda Mali kakaa kwao. Wewe unasemaje?
Tumekutoa jana, rudi nyumbani kumenoga. Ndio tunaenda
Nitakuumiza tu.
Sawa, subiri.
msimu huu.
Umesikia habari ya Tuisila Kisinda?
Anaifahamu huyu, anaijua.
Nisikilize. Yule ni mkimbiza upepo. Ila kuna watu wana uwezo wa soka prosperity ukweli.
Kama nani anajua soka nani?
Nisikilize basi.
Nani Simba anajua soka nani?
Na Simba unajua soka?
Yupi?
Pale unamkuta Pepe Ousmane Sakho, unamkuta Kanuti, unamkuta mtu kama Chama, unamkuta mtu kama Mzungu.
Nani?
Si umeelewa? Nafikiri mwenyewe unaona kazi yake.
Mbona umecheka?
Kakwama huyu.
Eh bana, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba wanashindwa kujitambua. Unajua walichokifanya kujifariji wao, hili mashabiki wao, hili wawe kidogo na kipaumbele. Baada ile ambushi ya usajili ambao wa Aziz Ki, ama bwana akatoa timu akaenda kupeleka kambi kule Misri. Misri kambi walioweka ni Misri, kambi ya shangazi yake huyu Babla. Hawa wanatuonesha onesha tu viwanja viwanja, nyumba hatuonyeshi. Ukija katika hii bonanza alikuwa anaicheza juzi. Bonanza la juzi kuicheza Simba amejilazimisha, ameenda kuomba sababu kutokana usajili wa nani wa Manzoki wameushindwa. Wewe kama ulichukua B26 za kuandikwa kwenye fulana, maana kuna B26 ambazo zenye mikataba ambao unaonesha kabisa mkataba halali hupo, na kuna B26 ambayo iliandikwa kwenye t-shirt. Hata wewe unaweza kuchukua t-shirt yako andika B26. Ina maana katika B26 ina maana mchezaji kuvunja mkataba milioni 450, unashindwa kutoa milioni 450 ukavunja mkataba. Ile yote wameshinda ili kuwapoteza mashabiki wao na wapenzi na wanachama, wakatoa timu wakaenda kucheza bonanza. Mungu si Asumani, wameenda kule mechi ya kwanza wamekutana na Sente Kotoko, timu mbovu. Yaani kwetu sisi huku daraja kama la 7 na 8. Sawa, wamefunga goli 4-2. Umeelewa? Na mpira wamecheza hao bwana wadogo. Sawa. Tukija katika game ya jana wanacheza na Al Hilal ambao tutacheza nao sisi. Jana wamecheza hichi kidude kimoja. Watu wamecheza mpira mkubwa. Mpira ambao uliosheni, mpira ambao safi. Je, katika msimu huu jinsi unavyoona ndugu mwandishi, angalie kikosi ambacho cha Yanga kilichokuwepo cha msimu huu. Sababu sisi msimu hatujaacha wachezaji wengi. Tumeacha baadhi ya wachezaji na baadhi tumeongeza huu mpaka katika imasa mchezaji wa sita tumeongeza. Ina maana kwamba tumeongeza wachezaji ni wachache, sawa? Ama bwana wamevunja wachezaji wengi takribani. Wamevunja wengi ambao kuongeza pale. Ina maana hawa mpaka waje wakae vizuri, waje waelewane hiyo mpaka 2047 ambapo Yanga sisi tunaendelea na wimbi la kuchukua ubingwa na kufika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kuchukua taji la klabu bingwa na kuchukua Azam Federation na kuchukua ligi ya NBC na ngao jamii. Tayari tushalianzisha kombe la kwanza, tayari lishaingia. Inafuata NBC, tutakayefuata klabu bingwa na Azam Federation. Kwa hiyo la kuongea hawana baki tu pa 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 pa
Baba, umesikia dawa imeingia.
Labda nimuulize swali, kwa mara ya mwisho kuingia robo finali ilikuwa mwaka gani? Anitajie.
Sasa mbona unakuja huko?
Nisikilize. Ninapozungumzia habari ya soka kuhusu ya Simba Sports, huwaga kwanza na mipango na tajiri anaamua nile nini. Sijui umenielewa?
Maskini kila miogo anaonekana kaishiwa, lakini tajiri kila miogo anaonekana kaamua kuchagua. Kwa hiyo Simba Sports kwa kanuni yake na kaida yake jinsi ilivyo, kwamba siku zote hata kama mchezaji atakuwa mdogo anampandisha na ana uwezo wa kuperform vizuri. Na ili uamini hayo, angalia hata mashindano ya juzi yalivyochaguliwa tu katika kwenda kuperform nje. Sawa, makipa wake Simba waliochagua ni namba 3, namba 4. Sijui umenielewa? Lengo kwamba tunakuza vipaji vya ndani na nje ya nchi. Sijui umenielewa? Na ili uamini hilo zaidi kwamba wachezaji wa Simba hata kama watakuwa wana thamani ya B1 pointi kadhaa 6 na kadhaa, sawa, ana uwezo wa kubishana na kikosi chochote chenye kuwa na thamani ya B6, B5 pointi kadhaa mpaka B7 pointi kadhaa. Na ndio maana ukienda kule utatoa sare, ukijaba kwetu sisi nakupiga. Sisi kwetu ni ng'ata ung'atwe, ukitufunga na sisi tunakufunga. Na ndio maana hata hiyo robo finali unaona wewe sisi tunapenya. Tunapenya kwa mikiki na tunatoboa timu zile ngumu ambazo na timu ambazo tunacheza sisi zinatoka kwenye robo finali kwenda kwenye nusu, hiyo timu lazima ichukue kombe icheze final. Sijui umeelewa? Na uaga sisi kama ni kutolewa katika hiyo nusu finali au kutoka kwenye robo finali kwenda kwa nusu finali, jua tunatolewa kimipango.
Mipaka. Nyinyi wachawi bwana.
Na bila mipango huwa uwezo ukatutoa hivi, kwa sababu wanajua Afrika Simba sasa hivi iko nafasi gani.
Nyinyi mpira
Tukiacha unafiki, tuzungumze ukweli. Hii Afrika Mashariki, nitajie timu kubwa ukiachana na Simba Sports.
Yanga.
Imetokea wapi?
Yanga ndio timu kubwa. Wewe hujui?
Yani bora timu ya, nisikilize.
Bingwa wako nani? Bingwa wako nani? Wewe bingwa wako nani unasema timu kubwa nani?
Bingwa kombe la
Hii mada haishi.
Bingwa wako nani? Bingwa wako Yanga, Yanga ndio timu kubwa.
Hii mada.
Mimi sifikiri kukufunga wetu, mimi nafikiria kufanya mechi ngumu za kimataifa, ili mradi
Nimekwambiaje? Yanga ndio timu kubwa. Sasa ndio tuende sasa msimu huu. Sawa?
ni nani aliongeza thamani ya soka la Afrika Mashariki au Tanzania dhidi ya Simba kuwaingiza wenzake katika mashindano ya kimataifa?
Nisikilize. Naomba unisikilize. Ndio twe. Sasa wewe tatizo unapoongea unageukia.
Mtajie.
Eh bwana, umesikia? Huyu bwana nisikilize.
Mtajie Simba kawaingiza mara ngapi?
Huyu bwana ngoja. Huyu bwana atakuweka rekodi hapa, hatuna rekodi. Hapa tunaangalia usajili wa msimu huu. Usajili kikosi kiko vipi? Kikosi cha Yanga msimu huu kiko kizuri. Sawa, hili nimwambie tu. Anaweza akakaa nikamuuliza ni, yaani kama akitaka yeye na mimi muda wote nikihitaji kucheza naye, anitajie tu kikosi chake atachokihitaji yeye, kikosi gani ambacho akipange cha kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Lini wanataka kucheza na Yanga?
Nazungumza hivi, nisikilize.
Nimekwambiaje? Yaani wewe ukitaka kucheza labda na Yanga au mashindano ya kimataifa, taja tu kikosi chako kama nitaenda kucheza mashindano ya kimataifa kwa kikosi hichi na mimi nitaenda kucheza mashindano ya kimataifa kwa kikosi hichi, ili tuangalie, ili hata waandishi wakae waangalie kwamba je, kikosi bora kipi ambacho cha msimu tunapoenda kushiriki mashindano ya kimataifa kipi kiko vizuri, na alafu tunaangalia yupi yuko sehemu gani.
Yeah. Sawa.
Hebu naomba unitajie tu nisikilize.
Sawa. Sawa, tatizo ni kwamba samahani kidogo, nimekuelewa.
Taja tu kikosi chako cha kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Nimekuelewa kiongozi.
Tunaendelea NBC na Azam Federation, alafu na mashindano ya kimataifa.
Nisikilize basi.
Kwa hiyo mimi naomba unitajie tu kikosi chako nikielewe, alafu na mimi nitakutajia kikosi changu ambacho cha kwenda kushiriki kwa msimu mashindano ya kimataifa.
Sawa. Nisikilize sasa nikuelewe.
Naomba taja kikosi chako.
Nisikilize kwanza nikuelewe. Mimi huaga siku zote ninapofikiria sifikiri kumfunga Yanga.
Mbona?
Mimi ninachofikiria ni kufanya vizuri katika mataifa ili mradi niwatetee na wenzangu wasiokuwa na uwezo.
Sawa, haya. Sawa, sisi uwezo.
Ndio maana na kuingiza geni wote nyinyi.
Sawa. Haya, taja kikosi chako cha kwenda kutetea kimataifa.
Nimezungumza hivi katika watu 20, sawa?
Nimesemaje? Taja kikosi chako cha kwenda kutetea
Nisikilize. Mimi kwangu kila mchezaji ana thamani.
sio ndio utaje sasa.
Kila mchezaji uliomwona akasajiliwa pale ana thamani.
Hakuna timu iliyokosefu. Timu lazima timu, bwana mwandishi. Mimi nadhani timu lazima iwe na first 11.
Nipo.
Timu lazima iwe nini? Na first 11.
Nafasi ile.
Ina maana ule first 11 haijui. Hawa ndio hawa mitaani tu wanasikiliza nani?
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Hawa ndio wa mitaani mitaani bwana.
Mimi sio shabiki wa Kisinda.
Eh bwana, TK Master kaja.
Hauna lolote.
Tuisila Kisinda, mzee wa kuwakera, mzee wa kuwasumbua.
Mechi mbili ndani, nje, out. Na atajulikana baba nani, mama nani kwenye mechi za kimataifa.
Nakwambiaje, taja kosi lako bovu hilo.
Sisi ndio tutajuana hapo.
Ndio nitaje sasa kikosi chako wewe kibovu na mimi nitaje kikosi changu kizuri.
Yoyote yule anayekuja kwetu anakaa. Na ndio maana jana nilikuwa na enjoy, sikutaka watu wajue mpira wangu uko wapi kwenye mechi za kimataifa ili nipasuane nao vizuri.
Sawa. Eh bwana. Eh bwana, bwana, eh bwana, sikiliza. Huyu bwana mimi naomba kwanza njoo bwana. Njoo bwana mtani wangu.
Njoo unaitwa.
Eh bwana, huyu mtani mimi naomba kwanza nikwambie kitu kimoja wa mtani. Kwanza nakushukuru sana.
Sawa.
Nikwambie bwana mtani, huu msimu tunaenda nao Yanga ikalie mbali sana. Mimi nasema kwamba Oktoba 23, Oktoba 23 silete timu uwanjani kutokana na kikosi kipana tulichokuwa nacho.
Oktoba. Mwezi wa 10 huu.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Onyango hajaachwa. Kwa hiyo hii ni safari yake ya kulambishwa nyasi, yeye kama yeye atalambishwa nyasi iwe Enonga au Otala. Hii ndio kipindi chao. Kwa Nikwambie bwana mkubwa, sisi tumesajili, sisi tuna nia, nia tunayo, mahaba tunayo, ubingwa tunauhitaji tena, mashindano ya kimataifa tunataka tufinge mpaka fainali, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu amatujalia tuchukue kombe hili, tuonyeshe kwamba nyinyi mlikuwa mnaenda kutembea tembea, sisi ndo tumekuja. Yaani tuadhirisheni kwamba nyinyi mmekuja kutembea.
Lilia kwanza upate shati, lilia kwanza upate suruali ili usitembee uchi, hata ukatembea tumbo wazi itakusaidia. Nikiwa nina maana kwamba yani tulichodhamiria tuliona kwamba tuondoe ugomvi, tumsaidie bwana GSM akukabidhini ule ubingwa wenu uliopita, ili mradi msigombane, ili mradi msigombane. Lakini nilichokusudia mwaka huu sitaki dharau na watoto, na yoyote atakayesogea mbele nisikilize.
Mbona nimekufunga sasa utakizana kati nimekutia mbili.
Na ndio maana nikazungumza hivi, kwenye hii ligi utajua kombe nani atabeba, zaidi ya Simba hakuna kubeba kombe.
Mayele kafanya hivi. Wewe Yanga ndo wewe Yanga anatetea ubingwa wewe usiniambie hiyo mpaka wewe mpaka 2047 wewe uchukui ubingwa.
Na nilichoamua, yoyote atakayopita mbele sasa hivi, hata kama Nguchiro aliwi, nitatoboa shingo na nyonya damu natupa kule, kanyaga tunasonga.
Wewe ubingwa sahau, swala ubingwa usahau. Nakwambiaje? Kimataifa unatoka mapema, ligi kuu huku wewe utashika nafasi ya 7.
Mimi siongeagi maneno, ila wenyewe huko wanaogopa kwamba tumepangwa na Simba.
Naomba nisikilize. Wewe utashika nafasi ya 7. Wewe utashika nafasi ya 7.
Huku huku huku.
Wewe utashika nafasi. Wewe hakuna, usiniambie kwamba hakuna.
Nisikize kwanza kwa makini chongea. Naomba unisikize tena kwa makini chongea.
Nakusikiliza.
Ninachokusudia ni kwamba hivi, kwamba nimezamilia kufanya kweli kama miaka yote. Kama nilishia robo, mimi napiga hatua kwenda fainali ya mataifa kama kombe la kafu nilivyocheza fainali.
Ananiiga. Anamuiga TK Master.
Lakini wewe hujawahi kukanyaga
Wenyewe wa Yanga ndio
Mzee wa kuwakela
kama nilivyofikia mimi
maana kelele nyingi.
Bernard Morrison.
nilipofikia, umeelewa?
Mzee wa chetu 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 wa.
Wewe ili wewe utafute robo inabidi ujipange.
Wewe una nani anachetua wewe? Una mchezaji gani anakuchetua chetua yupi?
Nisikilize, ili ufike robo finali inabidi ujipange.
Una yupi mchezaji gani? Nani anafika
Umjui?
Wewe
robo finali nani?
Umjui?
unahesabu robo, mimi nataka niende finali.
Akufikishe nani robo wewe?
Umjui wewe?
Nisikilize.
Kwa Simba ile mbovu?
Nini?
Sako.
Simba ile?
Sako.
Mbovu?
Na sasa Sako si mchezaji mmoja tu, na nani mwingine?
Mbona mnamchangia?
Wewe bana.
Wewe una mchezaji, una nani mwingine?
Na Huyu jamaa
Wewe una nani? Una yupi wa kunisumbua mimi nani?
Haelewi.
Una timu. Una mchezaji gani?
Sina timu mimi.
Mechi zako hizi?
Mna Diarra.
Mechi zako hizi?
Jamani, mimi
Eh.
Twende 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 twende.
tumefika tunaondoka jamani, au vipi?
Hamna noma ndugu yangu.
Mimi niwashukuru sana, nikushukuru mwanangu.
Ewa.
Umekuja mwishoni mwishoni, lakini hapa mada ilikuwa inahusu TK Master amekuja, Tuisila Kisinda. Una habari hiyo?
Kisinda wapi na blaza naye bana?
Kwani si amekuja Yanga jana usiku?
Lini? Sawa, hamna shida, lakini yule ni mtoto tu kwetu. Kwani amekuja mara ngapi Yanga? Itakuwa ni mara ya saba, mara ya pili.
Na alikuwa anafanya nini?
Nikushukuru wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha.
Mimi kama mambo hayo mjomba, si Yanga ni moto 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 kweli mpaka kesho.
Naitwa Alwatan. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, Johnson Traders, mabingwa kuuza vifaa vya ujenzi.
Au tatizo kweli, mimi najua wewe ni Yanga damu.
Endelea kufuatilia Mpenja TV. Yes, nipo na wasafirishaji wa abiria.
Yeah.
Amenikumbusha hapa Mr. nani?
Mr. Gentleman hapa.
Gentleman, wasafirishaji wa abiria. Toto mdogo yake.
Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Simlis Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo.
Nani?
Wapitika imacha.
X.
Kwaheri, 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 kwaheri.
Hiyo ni X.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Shwari. Endesha gari